Ima baada ya kimya kirefu, nilipata ujumbe kwa ndugu anaitwa Hassan. Ndugu huyu kutoka Nakuru anasema, kaka Mwagarashi niokolea hapo. Nikuokolee wapi? Anipigia simu usiku wa manane akilia, lakini lengo na shabaha ni kwamba mahusiano yake yamekwenda sivyo atakavyo. Basi akaniomba nifanye kitu, nikaona kwa sababu hii ni kazi na lazima kuna kitu kitatoka, basi lazima kwa uwezo wake Mungu tuifanye kazi hii. Niliifanya hivi.
Kaka Hamisi, jamani, mwenzako nina tatizo, penzi langu la moyoni limepata mkwaruzo. Mimi naitwa Hasani, nilipo nina mawazo, simu yangu mkononi imesababisha mzozo. Nampenda Juliani, mwengine ni fotokopi. Usiku wa saa 8 Hasani anipigia, kwa nini tupigiane usiku? Hebu nambia. Hasani kawa na nene, gugumizi analia, maisha bila ya Juli siwezi yavumilia. Hasani raha aone ni Juli kufurahia, ndiyo maana saa 8 Hasani anipigia, nifanye waelewane kwa kosa lilotukia. Angekuwa na mwengine wala hangenipigia. Hasani apenda Juli, mwengine ni fotokopi.
Hasani anasema,
tuliumbiwa kukosa, leo mimi kesho kwako, moyo wangu wautesa, kikosa furaha yako. Nimekubali makosa, naomba samaha wako. Juli nakupenda wewe, mwengine ni fotokopi.
Hasani bado anaendelea anasema,
kwako nilibisha hodi, kanikaribisha ndani. Hasani nikaahidi takupenda maishani, siwezi nikakaidi nakupenda Juliani. Juli nakupenda wewe, mwengine ni fotokopi. Juli, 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 Julian nakuita kwa mara tatu, itika, sauti ukiipata Hasani na burudika. Wewe ndiwe wangu nyota, moyoni nilokuweka. Juli nakupenda wewe, mwengine ni fotokopi.
Wewe ndiwe wangu nyota, mwingine wa kazi gani? Chochote kwako napata, sijui nitake nini. Dali ondoa utata, turudi kama mwanzoni. Nakupenda Juliani, mwengine ni fotokopi.